Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Right, mazee. Hii ni kazi moja kati ya kazi nzito sana kama unavyoisikiliza yenyewe. Ni bonge la goma ambalo limesheheni mistari ambayo imeshiba na vocals zilizoshiba pia kutoka kwa wasanii wakali ambao nawazungumzia Amos and Josh. Nipo nao live kwenye Mambo Mseto. Kwenye hiyo project walishirikiana na Kaka Sungura ambaye aliwaita akawakalisha mazee na akawakalisha wakafanya kuitendea haki ile track. Big up sana kwenu Amos and Josh.
Asante, asante.
Man, thank you, thank you.
How has it been for you since the last time mlipokuwa hapa?
Hey, it's been long, eh?
Yeah, si sana vile
Hey, yeah.
It's been a while, man.
lakini ni
Asante, asante mtu kwa kutukaribisha tena.
Aha.
Shukran kwanza, big up kaka Promise Land.
Mm.
Thank you for that big project that you allowed us to be a part of.
Yeah.
Mm.
And tuko salama, tuko salama, kujikaza mziki, mziki mpya pia umetoka.
Mm. Mm. Aha.
Yeah.
Okay, nyinyi kitambo mlikuwa na ndoto. Unajua kitambo mlikuwa na dream kwamba one day tutaweza ku hit airwaves.
Yeah. Yeah.
Ndio maana mliparticipate katika mashindano na baada ya kuparticipate katika mashindano mkatoka. Hata kama hamkushinda, nyinyi mna shine. Kwanza, how does that make you feel?
It's an overwhelming feeling.
Mhm.
But I'd also say that we are here because of the team and the family and kila mtu mwenye alijihusisha kutengeneza kufanya Amos and Josh wakuwe Amos and Josh
Mm. Mhm. Aha.
Yeah.
wale wako kwa sasa.
Aha.
And that has been just a blessing to everybody.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasikiliza akawa anasema hawa vijana mbona wao wenyewe wawili tayari ni shida. Hivi mbona sio wewe ukaamua kusema ati wacha nifanye project zangu alafu yule pia afanye project zake? Hilo ni swali tu la kizushi ambalo kuna baadhi ya watu washai kujiuliza. Kwa nini mkaamua kusema bwana sisi ni Amos and Josh? Tutagawanya.
Namwamini sana Amos.
Ehe.
Na tukiimba pamoja, kwa zaidi ya kuwa tunaimba pamoja pia ni rafiki.
Mhm.
Unaona?
Mm.
And we've come a long way.
Mhm.
A long, long way. It's way past TPF, way past.
Mhm. Mm.
So tunapenda kufanya kazi pamoja.
Okay. Talking of a long way, what are you talking about? Yani mlitoana wapi?
Tulikutana kama miaka 5 hivi iliyopita.
Ehe. Mkisoma ama?
Tukaimba. No?
Ehe.
Hey, he's much older than me. Mimi alikuwa mentor, role model, you know.
Udogo anaonekana ti older than you.
Hey, he's older than me.
Ehe.
So we sang in a larger group together. Tukaimba kwa kikundi kikubwa pamoja.
Mhm. Mm.
And mi nilikuwa namtazamia kama mwimbaji mzuri.
Mhm.
Anaona hivi Amos nasema, wow, one day nitaimba kama Amos.
Ehe. Eh. Ehe.
So sikujua tutakuja kuimba pamoja. So
Wakati huo hata hajarekodi kitu au?
alikuwa amerekodi, lakini alikuwa anafanya kazi.
Ehe.
Alikuwa anafanya kazi sana.
Alikuwa anaimba kanisani au wapi?
Alikuwa anaimba kanisani, walikuwa na kikundi fulani walikuwa wanaimba pamoja.
Mhm. Okay.
And Amos alikuwa na stand out.
Ehe.
Sana.
Sasa ulimapproach ama huyu kaka hebu msinifahamishe.
Nilikuwa naogopa kumapproach.
Ilikuwa vipi mpaka mkasema alikuwa star
Alikuwa star. Alikuwa star mbaya sana.
Wapi?
wa church? That is awesome.
Si sana hiyo.
Ehe. So ilikuwaje alafu jamaa ka?
Ilikuwa tu okay, tulikuwa tunaimba tu in bigger groups, huh?
Mm.
Alafu just your association ya church mnajua na nini.
Eh.
Sa vile hii competition ya Tusker Project Fame ilitokea, na walikuwa wanasema they'll accommodate more than one people, people can join in as groups.
Mm. Mhm. Mhm.
Tukaona mi naweza imba, yeye pia mwimbaji, na wametupatia opportunity, let's join forces and go and
Uh-huh.
Yeah.
see how this thing is going to work.
Okay.
Yeah.
Since then you guys, yani mmejenga kitu kinaitwa chemistry moja awesome sana.
Asante.
Sijui yani najaribu kufikiria, nimejikuna kichwa sana juzi nikijaribu kujiuliza watu ambao naweza nikawalinganisha na nyinyi. You guys are new but you're just outstanding naweza nikasema.
Asante.
Kwa sababu the last time kulikuwa na wasanii ambao walikuwa wanafanya kama nyinyi, ni Longombas ambao walifanya vitu tofauti na style hata yenu ilikuwa tofauti. Nyinyi mko na talanta ya kuimba, watunzi wazuri.
Asante.
Kitu gani kinawafanya mstick zaidi na muweze kuwa na future na mipango ya kuwa pamoja zaidi?
It's just having a common dream and a common goal.
Mhm.
Na pia kukaa katika jamii moja.
Mhm.
I think it's mostly When you have a common vision, it's easier for people to work together. Biblia yasema, how can two work together unless they agree?
Aha.
So kama mpangilio wenu ni mmoja, mnaweza sema, okay, sawa, that's what we want to achieve, so let's work towards it.
Aha.
Because pia Biblia yasema one can chase 1,000, but two can chase tens of thousands. Yamaanisha watu wawili wenye nguvu wakishikana, nguvu yao inakuwa multiplied.
Inakuwa multiplied.
So wanaweza achieve far much more than what one person would have been able to achieve.
Aise, napenda vile pastor unavyotupatia mistari, unavyotupatia maquotes kutoka kwenye Biblia.
Biblia.
Hii inaonyesha wazi imani yako.
Yeah.
Na pia inanipelekea mimi kukuuliza kwa nini ama mpo kwenye, yani kwa nini mpo kwenye, labda hamjafikiria kufanya vitu kama wanavyofanya wengine, labda wanasema kwamba sasa sisi ni gospel artists.
We believe in that theme of love. Na kama Amos and Josh tumejibrand kama the love kind of, siwezi some ambassadors, but tumejibrand kama hiyo theme ya love, and we believe that love is all encompassing. Love it transcends all religion, all culture, all race, all. Hakuna mtu haezi elewa hiyo lugha ya upendo. And love is what we feel that in this world inaweza leta, it can bring peace, it can bring harmony, it can bring abundance, it can bring wealth, it can bring all these things.
Aha. Aha.
Just watu wakishirikiana, wache kuchukiana, wache kuuana, wache kuchezeana game mbaya.
Yeah. Aha.
Just coming together, we are able to achieve more than everybody thinking that let me do my own things and I'll slow that guy down, or I'll kill that guy, or I'll, yeah.
Yeah. So nyinyi ni maambassador, mabalozi wa upendo. Na unajua Mwenyezi Mungu tayari pia ni upendo, upendo pia upo katika maisha ya kawaida.
Yeah, true.
Yeah.
So you guys are real mazee, napenda sana. Sasa hivi mmefanya kitu kikubwa tofauti sana, yani magwiji, yani Sauti Sol wakasema tunawakalisha.
Yeah.
Imagine.
Tufanye kazi na Amos and Josh. That is what we are going to talk about next. Stand by for that, mtu wangu. Ni Mambo Mseto Radio Citizen, mzazi Willy M Tuva. Ninachofanya sasa hivi ni kwamba unajua hakuna kitu kizuri kama industry itakuwa ina grow every day. Industry inaweza ku grow every day ikiwa wewe ambao unasikiliza radio sasa hivi unaweza pia wa contribute kufanya industry i grow every day. How do you do that? Unajua, ku request muziki wa wasanii wa kwetu, na zaidi hapo pia katika pilika za kuhakikisha kwamba muziki wetu unasogea na kufungua masikio kuwakubali hata wasanii wageni. Wapo wasanii wengi sana wanaingia kwenye industry, wana talanta lakini nafasi hawapewi. Kwa nini? Wanakwenda labda radio station, mtu anaona, ah, huyu nani huyu? Umeshazoea kuona masuperstar labda, kuna watu ambao wamezoea kuona majina ambao wamezoea, but once tunaamua kwamba tunapokea vipaji vipya inaweza kuwa amazing. Sote tunamkumbuka Isa. Isa alitengeneza njia, wengi wakaipitia mpaka leo wengi wanamuenzi. Unamzungumziaje by the way Isa, Josh?
Wa Isa, mad respect.
Ukitajua Isa?
Yeah.
Hakuna kijana ambaye hajui mziki wa Isa, especially let's say my age, between the age of what, hadi saizi watoto wadogo wamechezewa.
Wewe ni wa 20s ama uko 17 sasa ndio umepiga 17 years sasa, eh?
Mimi
Umepiga miaka 17.
aje tena. And nakumbuka tungeweza kuimba nyimbo za Isa word for word. Ali change game completely, the hip hop scene, and yeah, rest in peace
Yeah. Amos, unamzungumziaje Isa?
Isa is legendary. I think he was way ahead of his time. I think he was way ahead of his time because zile styles za muziki alileta kwa industry zili change the game completely.
Way ahead.
And I think a lot of tributes will be done for him in the future because
Very true.
for years to come.
he's like one of the founding fathers of Kenyan pop kind of music.
Yeah. Yeah.
Unajua? Yeah, mad respect, man.
Yeah, very true. Na alianza kama msanii chipukizi ambaye alikuwa hajulikani na mtu, lakini sasa hivi dunia inamtambua. Now, do you know that we have a newborn Isa, all right? Najua watu wanaanza kusema, oh why, huyu jamaa anasema nini?
Yeah.
Newborn Isa, what? Newborn Isa. Yes, that's what I'm talking about. There is a guy ambaye ana uwezo mkubwa sana. He goes by the name Kid Willy. Ni msanii ambaye anakuja vizuri sana katika hii ngoma ambayo anakwenda kuidondosha. Ni kazi ambayo amefanya msanii wa kike ambaye ana sauti za ajabu, anaitwa Kanana. Kanana ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana katika uimbaji. Unajua, so sikiza hii kazi ambayo naidondosha mtu wangu. Kazi mpya, pigia mstari jina Kid Willy, anakuja kushika mbaya. Kid Willy, mnamsikiaje?
Tumekubali.
Hey, Kid Willy, hapo sawa.
Yeah.
Anaweza.
Hapo sawa.
That's what's up. Okay, so washikaji mmeshirikishwa na gwiji magwiji, yani Sauti Sol, wa jamaa wameshinda matuzo ya hata kimataifa.
Wow.
Gwiji
Na nyinyi ni wasanii ambao juzi kati tu mlikuwa ndo mnatoka. Sasa hivi yani mnafanya kazi na ma legendary. How does that make you feel?
It's such an honor. It's such an honor and tunawashukuru tu Sauti Sol kwa Yeah, kwa kuwa na sisi tangia mwanzo wa safari hii yetu ya mziki. Kwa sababu watu wajui, lakini Sauti Sol ndio artist wa kwanza ambao walitu approach wakati tulitoka TPF.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Kutuambia, vijana kujeni, kujeni.
Kujeni.
Hey.
Yeah.
And then?
So tukafanya kazi pamoja, wakatufundisha mawili matatu kuhusu the music industry, kuhusu songwriting. Wakatusaidia kuandika wimbo wetu wa kwanza kunaitwa Smile. Yeah. Now always tumekuwa in contact.
Kwa hivyo hao jamaa wamewamenta.
The rest has been history.
Yeah.
Ah, okay, talking about Nerea.
Yeah.
Hii idea ilitokea wapi? Nani, who came up with the idea?
It's quite interesting. Tulikuwa in one of our songwriting sessions with Sauti Sol. BN, he's the genius who is BN in songwriting. Akasema kuna hii hook niko nayo, nataka tuifikirie tuone vile tunaweza itengeneze kwa nyimbo. So he gave us the idea, told us what he thinks, nini nini. So we just started writing it, and ika evolve. It just kept evolving. And then eventually ndo tukakaa na kina Delvin kwa studio, Delvin wa Sauti Sol, because they produced it with Polycarp as well.
Savara.
Crazy, crazy talented guys.
Yeah.
So wakafikiria hii sound lazima ikae hivi, ikae hivi, hatutaki kuwe imejaa sound mingi ati kapuka nini, hapana. Tunataka ibebe emotion nini. So it was just a whole process of just writing, thinking about the song, taking things out, putting things in, mpaka kwa the masterpiece ambayo unaisikia sahi.
Nerea. Yaani ujumbe wenyewe unajieleza hapo ndani.
Yeah.
Naomba usikilize ujumbe katika Mambo Mseto. Nerea inaendelea, Mambo Mseto kama kawaida, mzazi pamoja na wakali Amos and Josh. All right. Pia Frasha alikuwa amenitumia ujumbe hapa, naona akisema big up sana, kazi nzuri. So
Thanks, Frasha.
Thanks, Mr.
all right, so sign out.
Frasha.
Amos and Josh hapa. Shukran kwa kila msikilizaji, shukran kwa kila fan out there.
Yeah.
Tunawapenda sana. Shukran kwa familia nzima. Life Pool Chapel. Shukran.
Yeah, tunawapenda nyote. Follow us on Twitter, Facebook and Instagram, Amos and Josh.
That's what's up.
Mambo Mseto ipo, ilikuwepo na itakuwepo.